Karibuni kwenye channel yetu ya KingoFarm. Leo hii nimewaletea makala nyingine nzuri kabisa ya namna ambavyo unaweza ukachanganya limau na mkaa kwa ajili ya matokeo mbalimbali kwa kuku, kuku wa nyama au kuku wa mayai. Huu ni mchanganyo rahisi sana kuufanya, lakini upatikanaji wake ni rahisi sana. Unaweza usitumie gharama yoyote, na kama utatumia gharama ndogo, lakini kuku wako watapata matokeo makubwa, watakushangaza. Huu mchanganyo jamani ni mzuri na kushauri kwa wewe unataka kutumia utumie, utakupa matokeo. Unatumika kwa kuku ambao wana umri wa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Usitumie kwa kuku ambao wana umri chini ya mwezi mmoja. Kama wana umri mmoja na kuendelea, utumie kama kinga, utumie kama tiba, lakini utumie kama kitu ambacho kinaweza kikawaongezea madini muhimu sana. Tukianza kwa huyu kuku anayetaga. Kwa huyu kuku anayetaga, pendelea sana kumpa huu mchanganyo wa limau pamoja na mkaa kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, huu mchanganyo huwa unawafanya waweze kutaga vizuri hata kama kuna hali ya baridi au stress ya namna yoyote ile, kwa sababu ya ile limau iliyopo mle kwenye mkaa. Lakini sio kutaga tu yai, watataga yai ambalo ni gumu lakini pia litakuwa kubwa kwa sababu ya ule mkaa ambao unaenda kuongeza madini ya calcium. Ukijumlisha huo mkaa pamoja na ndimu utapata madini mbalimbali. Utapata madini ya calcium, utapata madini ya phosphorus, lakini pia utapata vitamini ambazo zitaenda kuimarisha ubora wa yai. Yai litatagwa lakini litakuwa lenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia huyu kuku ukimpa huu mchanganyo wa mkaa pamoja na limau utamsaidia aweze kuto kupata yale magonjwa ya miharo. Kama tunavyojua kuku wanaotaga wengi huwa wanasumbuliwa na changamoto ya miharo. Hii changamoto ya miharo huwa inakuwa ina athari sana kwa hasa kwenye utagaji wao. Kwa hiyo ukiwapa huu mchanganyo unazuia miharo kwa 100%. Huu mchanganyo ni imara sana kwenye kuzuia miharo, unafanya vizuri sana kwenye kuzuia miharo. Na sio tu kuzuia, hata kama kuku wako tayari wana miharo, sasa hii miharo myeupe ambayo inatoka kama maji, sasa hawa kuku layers huwa wanahara sana. Yaani unakuta kuku amejisaidia maji matupu. Kwa hiyo kuku kama huyu ukimpa huu mchanganyo wa mkaa na limau utaweza kumtibia hiyo hali ya miharo. Utakuta mara nyingi mabanda yao yameloa. Kwa hiyo ukiwa unawapa huu mchanganyo utasaidia sana kutibu, kukinga, lakini pia kuongeza madini ambayo ni muhimu kwenye utagaji na vitamini ambazo ni muhimu kwenye utagaji. Na pia kutokana na kiwango kikubwa cha vitamini C ambayo ipo kwenye hili limau, itamsaidia aweze kuwa na kinga imara, lakini pia aweze kuwa hana yale magonjwa ya mara kwa mara. Sasa magonjwa ya miharo utamkinga pia na mafua, miharo utaweza kumkinga kupitia mchanganyo kwa sababu ya ile limau ambayo utaenda kuiweka. Lakini pia ukiwa maeneo ambayo hayana limau, kama utapata ndimu, unaweza ukaitumia ndimu. Ndimu utakayoitumia ni ile tu ndimu ambayo imepandwa, ndimu ambayo inachumwa. Usitumie ndimu ya unga, ile ndimu ya dukani, hapana. Tumia ndimu kama ndimu ambayo unaichuma kwenye mti unaweka. Usitumie kabisa ndimu ya unga, ila ukiwa umekosa hiyo nini limau, kwa sababu limau ndo inafanya vizuri zaidi ya ndimu. Kwa hiyo ukipata limau itumie, unaweza ukaitafuta masokoni au kama unao mti nyumbani basi utaweza ukaitafuta na ukaitumia. Tukija kwa upande wa kuku ambaye unamuandaa kwa ajili ya nyama au kuku chotara au kuku wa kienyeji, utaitumiaje huu mchanganyo? Utautumia ili uweze kufanya vitu gani? Huu mchanganyo kwa hawa kuku wengine unakusaidia kukinga. Sana sana ni kukinga magonjwa ya nini? Ya miharo pamoja na mafua. Inakinga miharo na mafua kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia unawapa uimara wa kinga, wanakuwa na kinga imara. Ni ngumu sana kushambuliwa na magonjwa mbalimbali, lakini pia hata wakiyapata wataweza kupambana nayo kwa sababu watakuwa wana kinga imara. Lakini pia unawasaidia kuweza kukabiliana na stress ya aina yoyote ile ambayo watakuwa wamekumbana nayo. Inaweza kuwa ya baridi, ya joto au ya kelele na kadhalika. Stress yoyote ile jamani, ni muhimu sana kuku wako kumuondolea stress. Ukimwacha kuku awe na stress, hawezi kukupa matokeo mazuri, kama ni nyama au ni mayai. Inakuwa ni ngumu sana kukupa matokeo mazuri kwa sababu wakati mwingi atakuwa hachangamki hali vizuri, kwa hiyo ni ngumu sana kukupa matokeo. Huu mchanganyo unamsaidia sana kuweza kukabiliana na hiyo hali. Lakini pia huu mchanganyo kwa hawa kuku wengine pia na pamoja wote kwa kuku wote kwa ujumla, hata kwa layers, unawafanya waweze kuwa na mifupa imara kwa sababu ya madini hayo ya zinki, calcium, vitamin ambazo zinapatikana kwenye huu mchanganyo. Maana tunasema ni muhimu sana kuutumia huu mchanganyo. Pia ukiona kuku wako wanahara ule muharo mweupe uliokuwa kama majimaji au kama chokaa, wape huu mchanganyo. Ukiwapa huu mchanganyo kwa siku 3, wewe mwenyewe utaona matokeo ni makubwa. Lakini pia kitu kingine kwa kuku aina zote, Unaweza ukautumia kama kitu ambacho kinasafisha sumu. Labda amekula kitu ambacho kimezidi au ni sumu kwenye mwili wake, hasa hasa wale kuku ambao wanakuwa wana mafuta mengi. Ukiona kuku wako wanasumbuliwa na uzito mkubwa kwa sababu ya mafuta mengi, wape pia huu mchanganyo. Huwa unaondoa kiwango cha sumu mwilini, unapunguza kabisa kabisa. Kwa hiyo ukiona kuku wako labda wana shida ya mafuta au wamekula kitu ambacho sio sawa au chanjo uliwapa sasa umewa overdose ile chanjo, kitu chochote ambacho kimegeuka kuwa sumu kwenye mwili wao, huu mchanganyo unaweza ukawasaidia hawa kuku wakaweza kudetoxify kile kitu ambacho watakuwa wamekula. Kwa hiyo utumie vizuri huu mchanganyo kwa kipindi kama hicho, lakini pia pendelea kila wiki siku 2, siku 3 kuwapa mchanganyo wa namna hii. Na huu mchanganyo uchanganye vizuri kabisa, usizidishe wala usipunguze. Wape katika level ambayo itakuwa ni sahihi kwao, hata wakinywa watapata matokeo mazuri wakinywa maji ambayo yana huu mchanganyo, kwa sababu huu mchanganyo unawekwa kwenye maji. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utaweza kutumia huu mchanganyo ili uweze kupata matokeo mazuri kama hayo ambayo nimeyataja. Pia nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo mtu unalipia shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na hili kundi upate darasa kila siku. Lakini pia kama una maswali, una changamoto, unahitaji maelekezo au ushauri kuhusu ufugaji, hakikisha umelipa shilingi 5,000, tumekuweka kwenye kundi la WhatsApp, kundi la mafunzo ya ufugaji, ndipo uweze kuuliza maswali yako. Hapo ndipo utaweza kujibiwa vizuri kabisa. Kitu kingine, sisi KingoFarm tunatoa vitabu. Tuna vitabu ambavyo ni vizuri kabisa, vimeandikwa makala nzuri ambazo zimetoa matokeo chanya. Vitabu viko viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamlea kifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka anakuwa kuku mkubwa, anahitaji huduma gani, anahitaji chanjo gani, kwa wakati gani, anahitaji vitamini gani, antibiotic gani. Lakini pia kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji kitakupa formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula, formula ambazo zinafanya vizuri kabisa. Kama kuku wako wamedumaa au kuku wako hawatagi vizuri, basi kwenye hiki kitabu kuna formula ambazo zitaenda kubadilisha matokeo ya kuku wako. Kama ni kutaga, kuku watataga sana. Hata awe kuku wa kienyeji atakuwa na uwezo wa kutaga mayai 30 mpaka 40 bila kupumzika, ndipo aanze kuyatamia. Ni formula nzuri, tumezitumia na tunazitumia na tuna wanafamilia wengi wa group la KingoFarm wanatumia na wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama una changamoto ya uchanganyaji wa chakula, tutafute tukuuzie hiki kitabu na utengeneze ndani ya siku 5 utapata matokeo makubwa sana kama kuku ameshafikia ile stage ya kutaga. Lakini pia tuna hiki kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kinga za asili za kuku na vitamin za asili za kuku. Hivi vitabu gharama yake ni shilingi 5,000 kwa kila kitabu. Ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Lakini pia tumekuja na formula ya kumnenepesha jogoo. Ni formula nzuri, imesheheni vitu vingi vya asili. Ni shilingi 5,000 tu. Kama una uhitaji wa hizi huduma, chukua namba kwenye video na utupigie. Sasa tukimalizia na namna ambavyo unaweza ukachanganya hii tiba au kinga au madini ambayo unataka kuwaongezea kuku wako. Hapa utaandaa maji yako lita 10, utakuwa na unga wa mkaa kijiko kimoja cha chakula kilichojaa kabisa. Utatwanga mkaa, utatumia kijiko kimoja cha chakula kilichojaa cha unga wa mkaa, alafu utakuwa na limau yako moja ambayo ina size ya, ipo katika size ya kati, utaipasua katikati, utaweka ule mchuzi wake, utaminya ule mchuzi wake, utaweka kwenye maji yao ya kunywa, kwenye maji lita 10, wape kwa siku 3 mfululizo, utapata matokeo mazuri kabisa kwa namna ambavyo nimekuelekeza changamoto ambazo watakuwa wanazo. Pia niwakumbushe kama una uhitaji wa huduma zetu, chukua namba kwenye video na ututafute. Tuna huduma ya kutoa darasa kundi la WhatsApp ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi 2. Unalipia ada ya shilingi 5,000 tu, unapata mafunzo mazuri ambayo yanaenda kukusaidia kwenye ufugaji wako. Lakini pia tuna vitabu viwili, Safari ya Ufugaji ni miongozo yote ya ufugaji utaikuta humu. Pia tuna kitabu cha tiba za asili za kuku, tiba, kinga, vitamin, kila kitu utakikuta cha asili ambacho unaweza ukakitengeneza nyumbani na ukapata matokeo mazuri kabisa. Pia tuna formula ya jogoo ambayo ni shilingi 5,000 tu, unamnenepesha jogoo ndani ya mwezi mmoja na unampeleka sokoni. Sio jogoo tu, hata kama una kuku waliodumaa tumia. Kama unafuga broiler zaidi ya mwezi mmoja, formula iko vizuri sana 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 kwenye kuongeza uzito. Asanteni sana, tunawapenda.